Kuna roho ya ujasiri ambayo kina Petero waliomba walipotupwa gerezani. Walitishwa, wakababaishwa, wakaambiwa watakatwa vichwa, lakini kwa sababu mtu wa ndani alikuwa amehuishwa, alikuwa ameamka, alikuwa anaona mbingu, alikuwa anaona Mungu, na hawakupewa roho ya uoga, bali roho ya ushujaa, roho ya nguvu, roho ya utawala, roho ya mamlaka, roho ya kupenda, mawazo yaliyotimamu. Hautaogopa habari mbaya hata zikakuja, hata ukaambiwa wamefanya nini, hautatishika, maana unajua yule aliye ndani yako ni mkuu sana kuliko yule anayeongea kinyume chako. Utatembea kwa uwezo, utatembea kwa mamlaka. Sasa mtu huyu anazaliwa wakati Kristo anaingia ndani ya mtu. Nabisha, nasimama mlangoni, nabisha. Mtu akifungua, mimi nitaingia ndani. Kuna nyumba ya roho ndani ya mwanadamu. Kuna nyumba ya roho. Na huyu roho sasa atakupatia uwezo, atakupatia mamlaka, atakupatia ujumbe wa Mungu, atakushauri, atakufundisha, atakuongoza. Zaburi 32 mstari wa 8. Nitakufundisha. Ninajua kuna elimu ya dunia hii. Ninajua kuna nguvu za dunia hii. Najua kuna mwongozo, kuna compass ya dunia hii. Inakuambia enda north, enda south, geuza. Kuna Google inasaidia watu kwenda. Hivyo hivyo katika ulimwengu wa rohoni. Zaburi 32 mstari wa 8, Mungu anatuambia kwamba nitakufundisha. Kama hujui, kuna roho wa kufundisha. Ukimuita atakuja kwako. Mhubiri, utaita huyu roho atakuja, atakusaidia kufundisha neno la Mungu. Maandiko yaliandikwa kwa uweza na kwa mwongozo na kwa usemi wa Roho Mtakatifu. Manabii waliongozwa, mitume waliongozwa kuandika haya walioandika kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. So kuyaelewa ili upate kuwafundisha ni mpaka uwe na huyu roho wa mafundisho ndio uweze kufundisha elimu ya Mungu. Kuna elimu ya wanadamu, kuna elimu ya Mungu. Kuna roho wa kufundisha elimu ya Mungu. Akija kwako, ukimuita, amesimama mlangoni, anabisha, ataingia. Na akishaingia atasema na wewe lugha ya kimbinguni. Utaelewa, utaita mambo yasiyokuweko kana kwamba yako, na yale mambo ambayo yako kana kwamba hayako. Ni roho tu. Na ametuahidi, nitakufundisha, nitakushauri, nitakuongoza. No dilemma, no confusion. Nitakuongoza huku jicho langu likikutazama. Tumehakikishiwa kwamba hatuko peke yetu. Yesu akasema, sitawaacha kama mayatima, nitawatumia msaidizi.